Mwezi wa tano, ilikuwa tarehe 17 mwezi wa tano. Stella alitoka kama amebeba mtoto mkononi. Sasa kizungumkuti. Stella wangu. Ati buda aliuza shamba. Unasikia? Mtoto ndio huyo hapa ndani. Buda aliuza shamba mtu wangu. Alafu sasa matokeo kwa airport. Jomo Kenyatta. Unaona cheki? Jomo Kenyatta ni mtoto. Ako tu hapa ndani. Sasa unajua mimi nimehack huo mtoto. Kai, kwani mtoto anataka kutoka? Sasa hii story ya Stella nayo mazeni. Stella alikuja ile story na mademka wote venye wanakuanga. Yaani demu unaweza sacrifice umfanyie kila kitu, lakini akienda huko Mayolo. Mayolo anakutana na msee. Anamfanyia ile kitu. Akirudi anarudi na mtoto. Alafu naye unajua hajapigia bwana yake simu amwambie anakuja na mtoto. Anateremka pale stairs, unaona ndege pale airport, mzee Jomo Kenyatta airport. Ai my friend, kizungumkuti. Ilikuwa tarehe 17 mwezi wa tano. Ilikuwa tarehe 17 mwezi wa tano. Stella alitoka amebeba mtoto mkononi. Alafu mchaina nyundo, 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 nyundo. Na mademu simuache umbwake. Ushaipitia hiyo stress? Hebu comment hapo kwa hiyo video mazee. Uniambie kulienda aje. Na si Stella peke yake. Stella alidondoka na kamchaina kengine hapo kafupi kanatoshana na nyundo. Huo ndio wazi. Kalimpiga kitu akatoka na mtoto Chinese. Kanatoshana na nyundo. Enyewe mwanaume hata atoshane na panya bado atatoa mimba. Unaona? Mimba, mimba. Wanaume tuko na shida. Ai, historia ya Stella nayo imeleta ngori. Ilikuwa tarehe 17 mwezi wa tano. Ilikuwa tarehe 17 mwezi wa tano. Stella alidondoka amebeba mtoto mkononi. Ah, kizungumkuti na sitaki umbwaki mzee. Na hiyo imeenda.